إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابه أجمعين. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Watukufu wa Islamu, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kuisahau nafsi yangu. Leo katika hutuba yetu nitazungumzia maneno ambayo anwani yake ni Maratibul Islam. Tunaposema Maratibul Islam ni neno ambalo ni maarufu na makusudio yake ni ngazi au daraja za Uislamu. Maratibul Islamu au Maratibul Islami thalatha, vipengele au ngazi daraja za Uislamu ni tatu. Cha kwanza ni al-istislam, cha pili ni al-iman, cha tatu ni al-ihsanu. Ama kipengele cha kwanza ambacho tutadumu nacho leo, maana yake ni kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, al-istislam bimaana al-khudu', kujinyenyekesha kwa Allah. Al-istislam makusudio yake ni ule utayari wa mtu kujikaribisha, kujikurubisha au kujikadhibisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amekabidhi akili yake na moyo wake na kila kitu chake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, awe ndiye mwenye kumpangia ratiba na taratibu ya maisha yake. Anakuwa ni utayari ule wa kupokea kila ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anakiamrisha kwako na kukiacha kile ambacho amekukataza. Ni kutoa ahadi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mimi kuanzia leo najisalimisha kwako, najikabidhisha kwako, niko tayari mimi kupokea lolote kutoka kwako, sina mwingine ambaye napokea kwake isipokuwa wewe. Ndiyo maana tunasema la ilaha illa Allahu. Mtu husilimu, Kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa hajawa Muislamu, yani kazaliwa kalelewa na wazazi wake, na alipofikia daraja ya kuwa mtu mukallafu, kwa maana yule ambaye sasa amebebeshwa majukumu, umri wa kubaligh, wa kukua, alipofika umri wa kuwa mtu mkubwa, yeye akachagua kuingia katika mfumo usiokuwa Uislamu. Kwa maana nyingine hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, kullu mauludi yuladu ala fitra, kila mtoto anayezaliwa anazaliwa katika hali ya Uislamu, hali ya umbile na kukubali amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Akizaliwa anakuwa katengenezwa katika mfumo ambao anazikubali amri za Allah subhanahu wa ta'ala, katengenezwa katika hali ya kunyenyekea amri za Allah, ndio anazaliwa katika hali hiyo. Ni chombo ambacho kiko tayari kupokea kila ambacho Mola wake amekipangia, kina uwezo wa kukamilisha na kutekeleza yale ambayo anayataka Allah subhanahu wa ta'ala. Pale mtu anapozaliwa anaundwa katika mfumo huo. Hadithi ikasema fa abawahu, ni wazazi wake wawili, yumajisanihi au yuhawidanihi au yunasiranihi. Sasa ni wazazi wake wawili ndio ambao watamuandaa baada ya kuzaliwa, watamuandaa kumlea na kumzoesha mila ya kimajusi, dini ya kimajusi, awe yeye itikadi yake ni kuabudu moto na kuusujudia, au wamlee na kumkuza katika utaratibu wa Kiyahudi, au wamlee na kumkuza na kumfundisha katika utaratibu wa Kinaswara. Sasa ikiwa atakuwa katika hali hiyo, akalelewa katika malezi yoyote, wakati huo ni mtoto hajui chochote. Atakapokuwa mtu mkubwa sasa ana uwezo wa kutoa maamuzi yeye mwenyewe, ndiyo anatakiwa atumie maamuzi yake kuchagua njia ya haki. Sasa ikiwa ataendelea kubaki katika moja ya hayo malezi ya wazazi wake waliomwandaa nayo, akabaki katika Ukristo au Uyahudi au Majusi, huyu kisheria ya dini anaitwa ni kafiri baada ya kukua. Sasa atakapotaka, kama haki imemfikia sasa, akataka sasa kurudi katika dini ile ya haki aliyozaliwa nayo, basi kuingia kwake huku anatamkishwa maneno ambayo maneno hayo ndiyo la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullahi. Anakubali kwa moyo, kwa kukiri kwa moyo wake pamoja na ilmu. Jambo hili si la kutamka tu, awe anafahamu maana yake kwamba la ilaha la maabuda bihaqi, hakuna mwenye haki ya kuabudiwa. Baada ya kwamba alikuwa akiabudu vingine, sasa akafahamishwa, akafahamu, atatoa ushahidi wake kutoka moyoni mwake mbele ya watu wengine, akishuhudia kwamba la ilaha, mimi kuanzia leo nakiri kwa moyo na pia natamka na ulimi wangu mbele ya watu kwamba la ilaha, hakuna mwabudiwa wa haki illa Allah, isipokuwa mmoja tu ambaye ni Allah. Kwa maana mimi ninajisalimisha sasa kwa Allah kwamba yeye ndiye mtawala wangu, mwabudiwa wangu, mwenye kuniamrisha na kunikataza ni yeye tu. Kuanzia leo nitakubali kukipokea kila atakachoamrisha na kuacha kila alichokikataza.
Ndio anajisalimisha mzima mzima kwa Allah, asikilize tu amri za Mola wake. Halafu anamalizia kwa kusema Muhammadu Rasulullahi, na pia nakiri kwa moyo wangu na natoa ushahidi wangu mbele ya viumbe wengine kukubali kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah kwangu mimi au kwetu sisi, kwa maana nimejisalimisha kwa Allah ambaye ndiye mwenye kuamrisha na kukataza, ndiye mwenye kuabudiwa kimaana ya ibada, na mimi pia nakubali na kujisalimisha kwa amri za huyo mjumbe wake atakazokuja nazo. Nakubali kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah ambaye ndiye ataniletea hizo amri za Allah subhanahu wa ta'ala, maamrisho yake na makatazo yake. Mtu husema, akisema maneno hayo kwa moyo wake, kakiri vizuri na amefahamu maana yake, ndio anaitwa huyu amejisalimisha, ni Muislamu, aliistislamu. Ndio daraja ya kwanza ambayo mtu huwa. Ndugu zanguni, hii ni daraja kubwa sana. Hii ni daraja kubwa sana ikiwa mtu kweli kaitamka ile shahada kwa moyo wake akakiri na kuifahamu katika elimu yake, hata kama mtu huyu hajabahatisha kufanya matendo mengi, na wakati mwingine huwa kuna waliobahatika kuitamka hii kwa moyo wao na wakaitoa ushahidi kwa ulimi wao, halafu wakafa. Hawa watu wakabashiriwa pepo. Ndio ile kauli kwamba la ilaha illa Allahu tuftahu abwabul janna. Kauli ya la ilaha illa Allah hufungua milango ya pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man qala la ilaha illa Allah wa huwa ya'lam, au man mata wa huwa ya'lam an la ilaha illa Allah dakhala aljanna, mwenye kufa hali ya kuwa anajua, kwa maana amekiri katika moyo wake na akaifahamu maana ya la ilaha illa Allah kwa ilmu yake, akaikubali. Kule kukubali kwake tu jambo lile kwamba na kukiri kwamba hakuna mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa mmoja tu ambaye ni Allah, dakhala aljanna, mtu huyu ataingia peponi. Kwa nini Mtume aseme ataingia peponi? Maana kinyume chake yule ambaye hajakiri hivyo kwamba hakuna mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa mmoja tu ambaye ni Allah, akafa bila kukiri hivyo, hatoingia peponi, hatoingia peponi. Ndugu zanguni, tunaposema kwamba mwenye kusema la ilaha illa Allah ataingia peponi kwa maneno yake hayo tu, si kama ambavyo sisi tunafahamu kwamba kwa kutamka tu neno lile hujakiri moyoni, hujui maana yake, wala huazimii kutenda yale ambayo yameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Umetamka tu kama kuimbishwa, kama wengi wetu walivyo. Maana wengi walivyo katika Waislamu wa leo ni watu wamekubali la ilaha illallah, na wengine wamezaliwa ndani ya Uislamu, kazaliwa na wazazi wa Kiislamu, unaona eh? Lakini mtu huyu hajapata ilmu, kakuwa hivyo hivyo, kajua tu ni la ilaha illallah, hajui maana yake wala hajui maamrisho ya Allah wala makatazo yake, anafuata tu. Huyu ni mtu ambaye hazingatiwi kauli yake hiyo ya la ilaha illallah, haizingatiwi, haizingatiwi kabisa, kwa sababu kwanza Allah subhanahu wa ta'ala amesema fa'alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfiru lidhambika walmu'minina walmu'minati. Kabla ya kutamka neno hilo, kwanza ujifunze, uwe na ilmu. I'lam, kwa maana kuwa na ilmu, kuwa na ujuzi kwanza. Ndio unaona hata katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwana hadithi mkubwa wa umma huu ambaye amekusanya hadithi sahihi kwa kazi nzito kubwa, anaitwa Imamu Bukhari. Yeye kwa kufahamu aya hii na maneno ya Mtume kaandika mlango katika kitabu chake, ameuita babu alqaulu qabla alilmu qabla alqauli walamali, mlango wa kumfundisha mtu kwamba inavyotakiwa katika Uislamu ni ilmu kwanza, kabla hujasema chochote na kabla hujatenda chochote. Yaani kwanza afahamishwe kando kwamba ndiyo wataka kuingia katika Uislamu, kutamka la ilaha illallah. Hebu tukufundishe kwanza maana ya la ilaha illallah ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Akifahamu sasa na hiyo kitu ikaimuingia moyoni mwake, ndio sasa atamke yeye mwenyewe, sasa atoe ushahidi wake kwamba kwa hayo ulionieleza na nilivyofahamu, mimi natoa ushahidi kwamba hakuna mwenye haki ya kuabudiwa katika miungu wote, kwa maana sitaabudu katika miungu wote isipokuwa Allah. Natoa ushahidi huu kwamba nimefahamu kwamba hakuna mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa mmoja tu, nami sitaabudu asiyekuwa Allah. Akatamka sasa hivyo kwa kufahamu. Ndio maana tumeambiwa alilmu qabla alqauli walamal, mtu kwanza ajue, ajifunze, afahamishwe vizuri maana ya kusema kwake la ilaha illallah kabla hajasema na kabla hajatenda. Akishafahamishwa akapata ilmu, sasa ndiyo sasa atamke kwa kukiri kwenye moyo wake kwamba hakuna mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa mmoja tu ambaye ni Allah, halafu na Muhammadu Rasulullah. Hiyo sasa ndiyo maneno. Matendo ndiyo wastaghfiru lidhambika walmuminina walmuminat. Sasa endea tafuta sasa msamaha wa madhambi yako, baada ya kufahamu kwamba ni nani unayemuomba msamaha, ni Allah. Baada ya kufahamu kwamba ni nani unayetakiwa kumsujudia, ni Allah. Maana hayo matendo yote sasa ni matendo ambayo ni ya kumwomba Allah msamaha katika madhambi yako, lakini baada ya ilmu. Hii ndiyo maana ya al-istislam na ndiyo maana ya la ilaha illa Allah, na ndiyo daraja ya kwanza ya mtu kuingia katika dini hii. Ndugu zanguni, al-istislam ni jambo zito mno, ni jambo zito, kwa sababu kama sisi wenyewe hapa kila mmoja atajiuliza nafsi yake, je, mimi nimesilimu? Au amefahamu maana ya la ilaha illallah kwamba inakusudia kumbe mtu kujisalimisha mbele ya Allah kwa unyenyekevu na kupokea matendo aliyoamrisha Allah bila kupinga hata moja, hata kabla hujayafanya, kabla huna uwezo wa kuyafanya, ukubali yote, ujisalimishe kwamba niko tayari, Allah nisaidie. Ndio maana iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'inu. Alistiana ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msaada wa kuweza kuyatimiza, na ndio maana hata baada ya swala tunasema Allahumma ainni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. E Allah, nakuomba unisaidie mimi, ainni, nipe msaada, ni ile istiana, nipe msaada ala dhikrika, juu ya kukukumbuka wewe, wa shukrika, na niweze kukushukuru wewe, wa husni ibadatika, na niweze kufanya ibada yangu, kufanyia ibada yako vizuri. Lakini kwanza lazima mtu ajisalimishe, akubali kwa moyo wake wote kwamba hakuna mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah na Muhammad ni mjumbe wake. Kwa maana mimi sasa niko tayari, nimejiweka tayari kupokea kila atakachoamrisha Allah, sitakipinga, nitakubali moja kwa moja. Ndugu zanguni, hiyo hali sisi bado haijatufikia. Yaani hata ile alistislamu kule kusilimu daraja ya kwanza inaweza kuwa ni kwa maneno, wengi wetu hatujafahamu ni nini sasa makusudio ya hiyo la ilaha illallah. Ndio maana unaona hata baada ya watu sasa kuambiwa ni Waislamu eti wamejisalimisha kwa Mola wao, Lakini hakuna amri wanazotekeleza, hakuna amri wanazotekeleza, wala hawajikatazi na yale waliokuwa wakiyafanya kabla ya kusilimu. Leo hii ukiangalia Waislamu hao ambao wameitwa wamejisalimisha mbele ya Allah, wametamka la ilaha illa Allah, ukiangalia hali zao hazina tofauti na wale ambao hawajajisalimisha, isipokuwa labda wakati wa swala. Wakati wa swala. Na swala kama tunavyofahamu ndugu zanguni, ni nguzo, ni nguzo za kusimamisha hilo jengo, ni nguzo za kusimamisha jengo. Jengo haliishii katika kuweka nguzo tu. Jengo lina vipengele vingi. Wewe ukianza kujenga sasa hivi ukisimamisha nguzo 4 pahali au 5, unaitwa umeshamaliza jengo? Bado ndio umeanza kujenga, ukasimamisha ule mjengo wenyewe. Sasa swala ndio nguzo kubwa katika hizo nguzo zote, ndio mhimili ambazo zile nguzo zote zinasimama zinaegemea kwenye ile swala. Hiyo yenyewe ambayo ndiyo ya kusimamisha hiyo jengo pia ni ngumu kwa hao ambao wamesema tumejisalimisha kwa Allah, yenyewe ni ngumu kusimamishwa. Sasa tukiangalia tuko wapi baada ya kwamba sisi tumejisalimisha kwa Allah? Baada ya kujisalimisha, hebu tuanze basi kusimamisha hilo jengo hata kabla ya kumaliza hilo jengo. Tulisimamishe nguzo zake tu, hata nguzo ni mtihani. Ile nguzo moja ambayo ndio mhimili wa nguzo zote zinaegemea hapo, ambao ni swala, ni mtihani. Ndio maana nikasema kujisalimisha kwenyewe bado, yani ile kustahiki kabisa kuitwa waliojisalimisha, yani Waislamu, ni jambo ambalo bado tuko mbali nalo, tuko mbali nalo, sababu sijui kwamba ni watu wangapi ambao kweli wamejinyenyekesha, wako tayari kupokea lolote kutoka kwa Allah. Kwa nini ninasema hivyo? Yaani hata yale madogo ambayo tumeambiwa haya ndiyo yaliyopelekea wewe useme mmejisalimisha, hebu tekeleza kitu fulani, hata vidogo tu tunashindwa. Kule kuonyesha dalili ya kwamba kweli mimi nimejisalimisha mbele ya Allah, wacha nipokee hiki, tunashindwa. Matokeo yake tunabaki katika hali tuliyokuwa nayo hata kabla ya kukubali kwamba sisi tunajisalimisha mbele ya Allah. Ni mtihani mkubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, shahida Allahu annahu la ilaha illa Allahu wal malaikatu wa ulul ilmi. Allah subhanahu wa ta'ala ameshuhudia yeye mwenyewe kwamba hakuna mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa yeye. Wal malaika, na malaika pia wameshuhudia, shahada yao imetambulika, maana wana ilmu ya jambo hilo. Wa ulul ilmi, na watu wenye ilmu pia wametajwa kwamba ushahidi wao umekubalika kutokana na kwamba wamelitamka kwa ilmu. Ama waliobaki wasiokuwa na ilmu, ambao hawajishughulishi kutafuta maana hasa ya la ilaha illa Allah, wao ushahidi wao hauzingatiwi, hauzingatiwi. Hatuwezi kutamka neno lolote juu yao. Wa hisabuhu inda rabbihim, hisabu yao iko mbele ya Mola wao. Wametamka naam kwamba wanaingia katika uwanja wa kujisalimisha, lakini wameingia katika uwanja huo hawajui sasa tujisalimishe vipi. Hawajui kabisa maana ya kutamka kwamba tumesilimu, baada ya hapo tufanyeje? Hawajui. Wameingia kwenye ule uwanja wamekaa tu, sisi tumesilimu, sisi tumesilimu, wamebaki tu katika uwanja wa waliosilimu, lakini vigezo vya kwamba kweli huyu kasilimu havipo. Ndio maana tukasema hao jambo lao liko mbele ya Allah, hisabu yao. Tunaowahukumu moja kwa moja ni wale ambao hawajaingia, kwamba hao bado tunajua hao wako nje, hata tukisema ni makafiri twaweza hatuna madhambi, lakini wale ambao wameshatamka neno hili wako ndani, ni Ni mtihani mkubwa kumtoa mtu na yuko ndani ya uwanja, kama vile kumkuta mtu msikitini ukamwambia, ukamuuliza, kwani wewe ni Muislamu? Wakati unamkuta anaswali. Kwa hiyo hii ndio al-istislamu. Al-istislamu, ndugu zanguni, ni jambo zito ambalo la tushinda leo hii mpaka tunapinga sasa amri za huyo huyo ambaye tumemwambia tumejisalimisha. Twazipinga amri zake, twazipinga amri zake. Tumejisalimisha kwako, e Allah, tuko tayari, tutatega sikio, sisi tunataka tuamrishe tu. Ndio maana al-istislam. Lakini inapokuja amri, mtu anaipinga kwa nguvu zake zote, anaikwepa. Sasa aslamtum, na kweli tumesilimu? Je, ni kitu ambacho hakiingii akilini. Kwa hiyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe tuwe Waislamu. Aqulu qawli hadha wallahu a'lam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam, abad. Watukufu Islam, katika Qur'ani Nabiyullahi Yusuf alayhi salam, miongoni mwa dua zake alizoziomba alimwambia Allah, tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin. E Allah, nakuomba unifishe nikiwa Muislamu na unikutanishe na watu wema. Na katika aya nyingi Allah subhanahu wa ta'ala ameripoti watu wakisema wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwake ni wenye kujinyenyekesha. Hii ni maratibu ya kwanza, ujue kwamba ni kubwa, ni nzito, mpaka hata Nabii Yusuf anaomba afishwe akiwa Muislamu. Ama daraja ya imani ni daraja iliyo juu zaidi, ambayo kama tutaiweka wazi vizuri, basi kila mtu anayejiita muumini ataogopa, atabaki tu kumuomba Allah amjalie awe Muislamu, awe na hiyo maratibu ya kwanza ambayo ni al-istislam. Kwa sababu al-imanu, kiambia huyu mtu ni muumini, wale Allah subhanahu wa ta'ala ambao wasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, hao ni watu ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wameamini malaika zake, wameamini vitabu vyake, wameamini mitume wake, naona wameamini kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wameamini kufufuliwa, kwa maana wameamini kiyama, akhera. Ndugu zangu, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo zito, na ndio maana ndio la kwanza kuulizwa kaburini. Ni jambo zito, sio lile jambo la kuamini bwana amemwamini Allah kwamba ni kama tunavyochukulia. Kama ingekuwa hivyo basi ingekuwa rahisi sana, kila mtu atafaulu yale maswali pale kaburini. Lakini swali la kwanza mtu atakaloulizwa ataulizwa man rabbuka, ambalo hilo ndio swali la imani, antumina billahi, kumwamini Allah. Kumwamini Allah ni jambo zito mno, mpaka ulikamilishwe uitwe muumini, uitwe muumini. Halafu kuamini malaika pia, kuamini malaika ni jambo zito, sio kuamini tu kwamba malaika wapo, kama ambavyo sio kuamini tu kwamba Mungu yupo bwana. La, haishii hapo.
Ni kama ambavyo basi haiishii kwa mtu kusema tu la ilaha illa Allah. Twaona watu wanasema la ilaha illa Allah, ukiangalia wanaruka kwa neno hilo, kwa maana linawaingia moyoni mpaka wanaruka nalo na kucheza na kufanya dhikiri. Lakini ndugu zanguni, ni jambo ambalo huo sio uhakika wake. Watu wanasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, alafu mpaka mwisho hawasemi sasa ile la ilaha illa Allah, wanabaki tu kusema ile Allah Allah, halafu mwisho hata ile Allah haisikiki, wasikia watu wanahema tu, yani kwa kudai kwamba sisi tumeliamini mpaka tumefikia hatua sasa ya hali hii tulionayo. Yaenda hivyo mpaka mtu anaanguka, mtu anaanguka kwa ile imani ambayo anasema amepandwa na imani, madadi amempanda kwa la ilaha illa Allah. Lakini kitendo hiki hatujakiona kwa yule ambaye ndiye muumini wa kwanza na wale wafuasi wake ambao ndio waumini wa kwanza baada ya mtume wao, hatujaona wakifanya hivyo. Hii ni kuonyesha kwamba hivyo hivyo tulivyolitamka neno bila kulifahamu, tunaishi nalo, twaishi nalo na twafanya matendo ambayo yako kinyume kabisa na la ilaha illallah al-istislam. Kwa hiyo daraja la imani ni daraja ambalo ni la pili, lakini ni daraja kubwa sana, liko juu. Qalatil a'rabu amanna, Waarabu waliposema kumbe tumeamini, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, sema wewe Muhammad uambie kwamba hamjaamini nyinyi, lakini semeni aslamna, tumejisalimisha. Hii kidogo itakubalika, maana wao walipotamka tu shahada, wale Waarabu wakasema sisi tumeshaamini bwana, wakadai daraja ya imani. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume, waambie hapana, hamjaamini nyinyi, semeni tumesilimu. Walamma yadkhulu al-imanu fi qulubikum, imani bado haijaingia katika nyoyo zenu mpaka mumwamini Allah. Maana ya kumwamini, wale ni Waarabu ambao wanajua lugha hiyo ya maneno anayosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kwa ulimi wa Waarabu, yani kwa lugha ya Waarabu. Wao waliposilimu walifahamu makusudio ya la ilaha illa Allah, lakini bado wakaambiwa hamjaamini, semeni tumesilimu. Sisi hatujui hata lugha ya Kiarabu wakati tunapotamka hiyo shahada, bali sisi tunapoitamka tu, hata katika maisha yetu hiyo lugha hatuijui. Sisi tutatamka tu haya maneno ambayo ni maarufu kusemwa la ilaha illa Allah, lakini fahamu maana yake hatufahamu. Halafu sisi twaamini kwamba ni waumini, tutasema ni waumini. Waarabu waliambiwa hamjaamini bado, semeni tumesilimu. Wale wenye kufahamu ile lugha, tena mbele ya Mtume. Kwa hiyo ndugu zanguni, tujitahidi tuwe Waislamu, yani wanyenyekevu wa kukubali kupokea amri za Allah, kukubali kuzipokea, yani kukubali kwamba chochote kitakachokuja, ndio maana ya kusilimu, chochote kitakachokuja kwa Allah, kutoka kwa Allah, basi sisi tuko tayari kukipokea na kukitumikia. Je, tuko tayari kweli katika hali hiyo? Je, bado hazijatufikia amri za Allah baada ya kusema tumesilimu? Zimetufikia ngapi? Yametufikia mangapi kutoka kwa Allah kupitia mtume wake baada ya kukubali kwamba tumesilimu? Yametufikia mangapi? Je, tumeyapokea kwa moyo safi na unyenyekevu na furaha?
Kwa sababu tumesema Allah, twajisalimisha mbele yako kwa kuwa tayari kupokea kile utakachotuamrisha. Ile alistislamu iko mbali na sisi, kwa sababu sisi ndio tunaopinga hayo sasa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunayapinga wakati mwingine kwa ndimi zetu, wakati mwingine tunayapinga kwa hali, kuonyesha hali kabisa kwamba sisi hatuko tayari. Hebu wewe angalia watu wanapozungumziwa amri ya Allah wanavyopingana, wanavyojaribu kuleta hoja. Ikitolewa amri ya Allah, Allah anataka hivi na hivi na hivi na hivi. Hebu angalia watu wanavyojaribu kupambana nayo ili kuipinga kuwa katika hali fulani. Si wanaume, si wanawake. Wanawake ndio zaidi, wanawake ndio zaidi. Maana miongoni mwa amri ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazitoa juu ya wanawake ni kule kujilazim kubakia katika hifadhi, katika stara yao, stara ya nyumbani au stara ya dharura. Hebu angalia wale wanaoitwa Waislamu wamekubali kabisa kwamba sisi ni Waislamu. Hebu angalia wanavyoipinga, na hebu angalia wanavyopinga amri wanaume wa Kiislamu pale inapokuja amri tu katika mambo ya kawaida. Angalia mtu anavyoleta tafsiri na taawili, maelezo ya kutaka jambo alilonalo liwe halali, liwe halali, ahalalikiwe na lile analolifanya, wakati ambapo tayari amri ya yule aliyejisalimisha kwake imekuja kwamba asifanye hivyo. Hivi ndivyo tunavyoishi. Kule kusilimu kwenyewe ni mtihani bado, na Allah subhanahu wa ta'ala ameshasema, waman yabta ghaira alislami dinan, atakayetafuta isiyokuwa dini ya Kiislamu, yani mfumo usiokuwa wa Kiislamu, mfumo wa kutojisalimisha mbele ya Allah kwa kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake, atakayetafuta njia iliyo kinyume cha hivyo, akatafuta njia nyingine, utaratibu mwingine, akaona yale ya Allah aliyoyaamrisha ni mazito, hatuyawezi, akabuni kutafuta njia nyingine yapite katika kipengele fulani. Kwa maana limekuja jambo, akaambiwa jambo hili ambalo ni jambo lenye kuchukua maisha yako, lenye kugharimu muda wako, Allah anataka ulifanye hivi na hivi na hivi. Jambo hili pengine ni jambo linaitwa ni ibada, yatakiwa ifanye hivi na hivi na hivi. Angalia watu jinsi wanavyojaribu kutafuta njia ya kuepuka amri ile. Yeye ni watu wanafanya bidii zao zote kupinga, hapana, kwani hapo ni bwana, hapo sivyo, ili mradi ile haki ipo, imedhihiri, imesimama. Qala Allahu Ta'ala, Allah amesema. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema. Mtu atajaribu kutafuta vinjia vimsaidie kuondokana na lawama ya wakati ule kwa watu fulani, ili ahalalikiwe na jambo lile. Halafu huyu mtu anasema huyu mtu amejisalimisha. Ni jambo ambalo liko mbali na sisi ndugu zanguni. Kwa hiyo tujitahidi angalau tuwe katika hii daraja ya kwanza ya Uislamu, angalau tujisalimishe mbele ya Allah kwa moyo safi. Mtu aulize moyo wake juu ya la ilaha illallah kwamba ameitamka kikweli kweli kwa dhati katika moyo wake, au ametamka tu maneno yapite. Hata pale anapoitamka kila wakati, kila anapotamka maneno hayo, je, akiyatamka anayatafakari kwamba haya maneno ni mazito, maneno haya uzito wake umelinganishwa, yani umelinganishwa na uzito wa mbingu na ardhi na vilivyomo isipokuwa Allah. Ukaambiwa hii la ilaha illallah ina uzito mkubwa zaidi kuliko mbingu na ardhi vikiwekwa katika upande mmoja wa mizani, alafu la ilaha illallah yuko katika upande mwingine wa mizani, la ilaha illallah inakuwa nzito. Huu uzito wake unatokana na nini? Ni nini uzito wake? Uzito ambao leo sisi hatuuoni wala hatuuhisi, hauonekani abadan katika maisha yetu, hauko huo uzito wa la ilaha illallah, bali tunakuwa sawa tu na wale ambao Bado hawajakubali neno hilo kama sisi ambao tumelikubali. Mfano mwingine ni ukiangalia mwenendo wa hao waliokuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao wametamka la ilaha illallah wakakubali kwamba tumeshajisalimisha. Ukiangalia mwenendo wao hata kwa matendo ya siku hiyo hiyo tu, mtu aliyesema amejisalimisha leo mpaka jioni kumwangalia, huwezi kuamini kwamba ni yule ambaye jana alikuwa hajatamka neno hili. Ni mtu mwingine kabisa kabisa ambaye huwezi kumfananisha na ile hali yake ya jana. Ameshama kabisa uwanja ule, yupo kwingine kabisa, kiitikadi, kimaneno na matendo, wanakuwa wako tofauti sana watu waliosema la ilaha illallah. Sasa tufanye bidii ndugu zanguni, na hapa kitu ambacho tumekosea tunatakiwa kujirekebisha nacho ni ilmu tu, sababu ile sharti ya kwanza tulipoivunja tu basi ndio tukapotea. Al-ilmu qabla al-qawli wal-amal, ilmu kwanza kabla hujalitamka hilo neno ulifahamishwe maana yake, ndio sasa ufanye matendo mengine. Sasa hapa ndipo tulipokosea, lakini bado tuna fursa, tuweza kukaa chini tukafundishwa, tukafahamu nini maana ya la ilaha illallah na vipengele vyake vyote, na mtu akishaisema atakiwa kuwa vipi, baada ya kuitamka atakiwa kuwa katika hali gani. Bado tuna nafasi tuweza kufundishwa tukafahamu. Tatizo lilopo ni kwamba sasa nafasi ya kukaa chini na kufundishwa ndio hatuna. Kwa tunavyoona wenyewe tunaona tushamaliza, tuko sawa. Na hii hali ni hali hatari sana, ikiwa watu wataishi hivyo mpaka wafe, itakuwa ni hatari, kwa sababu takapokuwa sasa umefika muda huo ukarudishwa kwa Allah, ukaonyeshwa yale uliyoyafanya ambayo ni kinyume kabisa na la ilaha illa Allah, itakuwa ni majuto ambayo hayawezi kumsaidia mtu, kutoka kwa muda umeshaisha, muda uliopangiwa uje uitekeleze hiyo la ilaha illa Allah umeshaisha, hakuna namna ya kujitetea. Ndugu zanguni, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuelimishe na tutie azma ya kujifunza dini yetu, tufahamu la ilaha illallah na tuingize katika matendo, hatimaye tuwe Waislamu wa kweli, ndio tuingie daraja ya imani insha Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna ijtinaba warzuqna ittibaa wa arina batilan batila warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin birahmatika ya arhamar rahimin. Faqimi salah.
Allahu akbar, Allahu akbar.